Kama kuna kitu chochote kibaya ambacho unatamani kiweze kumtokea Harmonize pamoja na Kajala, nafikiri huenda mpaka tunaimaliza hii hapa 2022 utakuwa umenyooka for sure, believe me, kwa sababu kila siku baada ya siku tumekuwa tunachezea matukio mapya tu kutoka kwa Makonde huyu hapa. Baadhi ya vitu vikubwa ambavyo ameendelea kuvifanya ukiachana na tukio hili hapa la leo, kuna tukio kubwa pia alilifanya kwa siku ya jana. Nafikiri kuna picha ambazo umekuwa unakutana nazo kupitia Instagram ya kwako, na miongoni mwa picha kubwa ambayo ilizua gumzo ni ile picha ambayo Harmonize alikuwa amemkumbatia Kajala, Kajala alikuwa amemkumbatia Hamo hivi eh? E bana, kiukweli niseme tu kutoka moyoni, unajua sometime tuache kujizungusha zungusha. Mimi moja kati ya kitu ambacho kinanifurahisha nikimtizama Harmonize sasa hivi, sura yake pia jamaa yangu sasa hivi inaonekana kuwa na nuru fulani hivi, yani hivyo. So Kajala ndio mwanamke inawezekana wa ndoto zake ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba kwa ajili yake bwana Rajabu, au vipi vipi bwana? Unajua kuna mambo mengi sana kwenye hizi mambo za kimahusiano. Nikijaribu kufikiria hapa, hiyo time Harmonize yuko kwenye harakati zake za kupambania kombe ili one day basi aje kutoboa ama kukutana na watu kama kina Kajala. Kajala alikuwa gashatoboaga kitambo, na Harmonize kama alivyoimba kwamba alikuwaga anamuona kwenye mabanda ya sinema, enzi za mabanda ya sinema, anasema enzi za mabanda ya sinema wakati yuko na Wema. Nadhani ameimba hivyo au mimi ndo mbaya nimezungumzaje hapa jamani? Lakini nafikiri wimbo unakumbukwa vizuri japo sikumbuki fresh, lakini kitu kama iko yani enzi za mabanda ya sinema bwana, ndio kipindi ambacho Hamo alikuwa anamuona Kajala. Jamaa yetu kapambana for sure, ametuwakilisha vizuri tu sisi hapa wale tunaotamani kuona mahusiano zetu pia zinafika mbali. Tumejifunza jambo hapa leo. Tuko na video clip hapo ambayo inamuonyesha Hamo akiwa kwenye ndinga ama kwenye gari hii hapa ya hii ni Kajala, ni miongoni mwa zile Kajala 1 na 2. Sasa kwa sababu nje haionyeshwi, tujue tu kwamba hizi ni kati ya zile Kajala 1 na 2, mojawapo ndo wapo nayo hapa kwenye gari humu wanaendelea kula ngoma yao hiyo hapo, wanaenjoy. Na ni hiyo hiyo ambayo nilikuwa naizungumzia hapo mwanzo. Ningetamani kukuwekea hapa kidogo, sikia hata ka sound kidogo vile ambavyo kanavutia kwenye penzi hili hapa. Sasa naona kidogo kutokana na protokali za hapa na pale hutaweza kuisikia hii sauti, lakini fahamu kwamba penzi la mtu mzima Konde pamoja na Kajala sasa hivi ndio kwanza asubuhi kabisa mapema. Hii ni video clip mapema tu ambayo imeachiwa kutoka kwa wawili hawa kuja kwetu wakiwa ndani ya gari, ana wana enjoy pia na mapenzi yao. E bana, that's why nimezungumza pia hapo mwanzo kwamba mpaka tutakapofika 2022 mwishoni, tunaelekea 2023, tutakuwa tumenyooka, yani tutakuwa tumenyooka kiukweli. Lakini kwa wale ambao hawana baya kama kina Stan Bakora watakuwa wamenenepa. Juma Lokole, ndugu yangu, hali itakuwaje huko kwa upande wako mpaka tukitoboa 2023 au vipi? Mpaka pale tutakapotoboa 2023 pale hali itakuwa vipi kwa ndugu yangu Juma Lokole? Cause watu wameamua na jambo lao bwana. Tunasubiri siku ambayo tutashirikiana pia sisi kuweza kumwagilia moyo pamoja. Siku ya mchele, siku ya kula mchele mwingi mwingi. Alisema dada yangu Irene Uwoya kwamba siku ya harusi ya Kajala yeye atagharamia kila kitu kuhusiana na mavazi, yani shela na vitu hizo hapo wamwachie yeye. Hivi ndio inavyotakiwa bwana. Wanasema Kajala yuko miongoni mwa wale Big Six, wenyewe wanajiitaga hivyo. Big Six mamas, Big Six dadas, bwana, yani wale masuperstar sita ambao maarufu sana kutoka hapa TZA Tanzania. Wanajiita wenyewe, kuna Aunty Ezekiel, Kajala, Wema Sepetu pamoja and na nani mwingine hapa ambaye sijamtaja, Jacqueline Wolper. Wanakuwa sita hao: Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, Wema Sepetu, Kajala, na nani mwingine, Elizabeth Michael Ruru, ya vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo iko hivyo na imekaa hivyo. Sema nini leo, mimi sina baya kabisa na Harmonize. Nimejisikia tu kusogezea hii story hapa kwa wale ambao hamna jealous kabisa, tuweze kuvibe pamoja na kuenjoy pamoja na Makonde huyu hapa. Furaha yake furaha yetu sote hapa, mashabiki zake. Wesha Hamo. Eh bana, see you next time. Nisije nikaonekana kama napendeleaga hivi. Tutaonana tena next time.
Star.